ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أما بعد. Ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, zangu kwa heshima na taadhima ya shekhe wangu ameniomba niseme neno. Kwa yakini nikitizama kando yangu kuna maulamaa wengi wenye uwezo wa kusema, lakini kwa bahati mbaya sana nimechaguliwa mimi. Lakini wengine wanasema kinapokosekana kizuri huwa hata kile kibaya kinakuwa kizuri. Sasa huenda mashekhe wameniona mimi naweza nikasema yale machache ambayo Allah amenijalia. Niseme tu kwa awali katika kutanguliza kile ambacho nitakuwa nimekikosea, basi itakuwa ulimi wangu mimi mwenyewe na kutokutwali vizuri yale ambayo amenifundisha shehe wangu. Lakini yale nitakayokuwa nimeyapatia kwenu nitayaomba muyachukue muyafanyie kazi. Ndugu zangu, ili jambo ambalo nimepita hapa muda mchache ni jambo ambalo ni ndio lengo la kuwepo mwanamke na mwanaume katika sisi wanadamu. Ndio lengo la kuwepo mwanamke na mwanaume katika sisi wanadamu, sio viumbe wengine kama majini na wanyama na kadhalika. Wanadamu Allah ametujalia tukawa na jinsia mbili, yani mume na mke, lakini hakuhitaji tuishi tu holela kama vile wanyama, hapana. Bali mtu ambaye amefikia umri huo na hilo jambo akaliendea pasi na kupita katika utaratibu huu, maana yake yeye atakuwa amefanana na wanyama wengine ambao hawana akili timamu, kwa sababu hao ndio hawana hukumu ya kuoa au kuolewa. Kwa hiyo ndugu zangu, kila aliyetimia umri wa baligh na aoe kama alivyofanya shekhe wetu. Lakini jambo la kuoa ni jambo ambalo linaonekana zito sana kwa baadhi ya watu, lakini ni jambo jepesi sana kwa mtu mwenye kujiamulia kulitenda. Lakini pia jambo lingine, katika hotuba hapo kuna neno limesemwa mara nyingi sana katika shekhe anavyokabidhi hapa, anasema mkiachana, ikibidi kuachana mtaachana kwa wema. Maneno haya mimi napenda sana kuyasahihisha vizuri. Ndugu zangu, tamko hili linavyokuja ukilipima lina mzani mkubwa mno. Inasema inapobidi kuachana muachane kwa wema. Lakini kutokana na tamko hili leo hii imefikia hatua jamii inaonesha kwamba Waislamu leo hii wanaoana mchana na inapofika usiku asubuhi yake wanaachana. Yaani kwa maana siku moja, siku ya pili wanaachana, mwaka mmoja, mwaka wa pili wanaachana, kwa sababu ya fursa ya tamko hili. Ndugu zangu, hapana. Itakapobidi kuachana, nikwambie shekhe wangu, hukumu ya Uislamu inakwambia baada ya kufunga ndoa, mke huyu haki zake zote kwa wazazi zimepomoka sasa hivi, zimerejea kwako wewe. Maana yake kama utahitaji kumsomesha sasa hivi itakuwa jukumu lako. Kama utamvesha kimini sasa hivi itakuwa dhima imebakia kwako, sio kwa baba tena. Akikosa kuswali sasa hivi dhima imebakia kwako wewe. Hivyo basi inahitajika uishi naye kwa uadilifu. Itakapobidi kugoma, itakapotokea hali ya kuhitalifiana, ndio kuelekea huko kwenye kuachana huko, basi kuna njia inahitajika wewe uzipitie hizo. Njia ya kwanza, hakikisha unasuluhisha wewe mwenyewe ndoa yako kadri ya Allah anavyokujalia. Lakini utakapokuwa umeshindwa, ndoa hii usilete kwa mwanamdaki. Mke huyo usimlete kwanza kwa mwanamdaki, mpeleke kwa wazazi wako. Wakae wazazi wasuluhishe ndoa yako. Lakini itakapokuwa imeshindikanika kwa wazazi, wazazi ndio wataita pande ya pili. Kwa maana wazazi wako watakutana na wazazi wa bwana bibie, nawe pia, ili kuweza kuitengeza ndoa hii. Itakapokuwa imeshindikana hapo, bado inahitajika mke huyo ukae naye ndani ya nyumba yako baada ya kumpa talaka kwa muda wa siku 90. Na hutakiwi kumnyanyasa na umpe huduma zote za msingi kasoro lile jambo. Hii inakutengezea wewe kutafuta njia nyingine baada ya suluhu ya wazazi kushindikana, kutafuta njia nyingine wewe mwenyewe mule ndani kutengeza ndoa yako, huenda ikatengemaa. Lakini sasa hivi hili tunateleza sana. Wallahi tunagombana mchana, ikifika jioni chukua vya kwako ondoka. Muda gani utapata wasaa wa kuweza kutengeneza ndoa yako? Ikiwa wewe ulivyoudhiana tu tayari umemwambia nenda kwenu, hapa kwako hapa hauna cha kwako na hakuna ulichokisahau. Tukifanya hivyo kila siku tutakuwa tunaoa na tunaacha, Lakini lengo la Allah Subhanahu wa Ta'ala kutuambia katika sura Talaqi, pindi utakapokuwa umemwacha mke basi asiondoke na abaki katika nyumba hiyo kwa muda wa siku hizo ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala amezitaja kurui tatu hizo, basi kila siku lengo hili litakuwa litimie. Na Allah mwenyewe akasema asa yakuna khairan, huenda kumweka humo ndani itakuwa ni bora zaidi kuliko kumuondosha kwenda nyumbani kwake. Kwa hiyo niombe nyinyi ambao mmefunga ndoa na wengine tuliofunga ndoa na wengine wanahitajika kufunga ndoa, haya wayachukue. Wakiyachukua yatawapatia tija, wataelewa kumbe, ala, nikigombana na mke inahitajika nitumie ulimi wangu kurekebisha hii ndoa, lakini inaposhindikana mimi nimtumie mzazi wangu pia ajaribu kutuelekeza mafuhumu ya dini na maisha ya ndoa. Lakini inaposhindikana ndio nitaenda kwa baba mkwe pamoja na baba yangu mimi kujaribu kuitengeza ndoa hii. Sasa hivi hayo hayapo. Siku moja tu akigombana utakuta nenda kwa baba mkwe naye unaenda kule kule. Tunateleza sana. Kwa hiyo niwaombe sisi ambao tumekuwa tumefunga ndoa, tunapogombana katika majumba yetu tupite katika njia sahihi, na ndoa zetu tutaziona nyepesi, na wala hatutaweza kuita ndoano, tutaita ndoa. Na sisi tunafahamu masala haya, tunathamini ndoa na tunaipenda kweli kweli. Wale ambao hawapiti humu, wallahi kila siku ndoa wanaiona chungu sana. Tuombe Mwenyezi Mungu atujalie tuishi katika misingi ya dini na tuweze kufurahia maisha haya. Tuombe Mwenyezi Mungu atujalie kila lililokuwa zuri katika haya yenye kusemwa tuyachukue ili yaweze kutuletea manufaa. Billahi tawfik wal afu minkum wa salamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Allahumma salli ala.